Huyu kwanza kole mkata baba yake.
Babake Haji Manara.
Kole mkata baba yake.
Mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani?
Godi.
Namalizia.
Godi.
Yanga.
Yanga.
Nani?
Yanga.
Nani?
Yanga
Yanga ndo babangu.
Mwacheni huyu kamkumbe. Huyu kamkumbe.
Bora mpe jina hilo. Bora mpe jina hilo.
Performance iko. Ule utatu wa juu kule hatari. Hatari Libisa Gue.
Mbona uzalishi mabao?
Sasa mabao kama nafunga mwamuzi anatia mfukoni. Wewe ukushangilia wewe alivyotolewa Elisasi wakati ame nani kwamba atakuwa Elisasi. Wewe ukusema anakaa Mbagala anatumia gari gani? Wana Yanga wote mnamjua, sio wewe? Alipokuja yule ukuwa unashangilia, huyu ndio REFA wa viwango, ndio aje kufanyaye. Elisasi, kwa nini umemshambulia?
Kwa haki kabisa.
Kwa nini Elisasi umemshambulia?
REFA kachezesha kwa haki kabisa.
Haki. Lile goli ungefunga wewe, lile ungefunga wewe, lingekubaliwa. Mimi najua.
Alilo offside, Selemani Selemani Kashika.
Offside ya wapi bwana? Offside ya nini?
Wewe zungumza utatu.
Ule utatu hatari. Libisa Gue leo kamlalisha na viatu Mohamed Hussein. Alikuwa anamchukua anavyotaka na anawasogelea Baka na mwenzake Dickson Job. Dickson Job muscles zime freeze. Kavunja ungo katoka. Ile kazi ya Libisa Gue hatari, kavunja ungo, muscles zimetepeta katoka. Kuvunja ungo sio lazima ile namna gani mdako. Tunasema yani kashindwa. Kushindwa pia umevunja ungo tunatumia. Sasa yule aliyokutana naye na leo alikuwa anataka jambo yule hatari. Wewe unafanya mchezo nini? Yule balaa lilotoka yule Didier Diarra kama pweza. Walikuwa wanampiga piga wanampiga piga. Kaibuka man of the match. Kajitahidi. Didier Diarra man of the match goalkeeper. Hiyo timu Ngogwe kawa na faida kwa sababu Ngogwe kaponyeka. Goli nimefunga, mwamuzi kati ya mfukoni, na yule ndo mwamuzi walomtaka wao. Aya, si wamemkataa Elisasi? Godi kamkataa Elisasi, kawaambia anakaa Mbagala, jirani yake Mzaramo, anamiliki gari ya aina fulani. Kwa hiyo huyu ndo anachezesha, akileta mambo ya hovyo wanayanga mko hivyo. Yule mtoto kasusa hajakubali tena kuchezesha, kawaona hawa sio watu wa mpira. Lakini sisi tumefungwa mara sita, mara nne zote fiti. Hawa jamaa wameenda kutoboa.
Unasemaje?
Mara nne zote dhuluma. Mara sita tuliofungwa, mara nne yote dhuluma. Na lakini tumekaa hivi zote mara nne zote dhuluma. Umeona, mara nne zote, mechi nne zote dhuluma. Kuna mechi ambayo Kibu anakwenda, kuna mechi ya Shadrack Kiboka bado dakika 3 mpira kwisha, ameenda kumlukia miguu ya ugoko Kijili. Amkuona ile? Dunia nzima ilizungumza, hadi waandishi wa Yanga walizu. Leo mwandishi nguli kabisa ambayo chawa sawa sawa, huyu nani Rafael kaposti hii sio offside ya 100%, hili ni Simba kanyimwa. Chawa kaposti. Wewe unafanya mchezo nini? Sasa huyu atasema, huyu akisema ugali hali ujue. Godi akisema atakuwa na somu. Na somu huyu haitaki. Guantanamo kabinya ashua. Yaani ile draw yake katoka na furahi. Sasa sisi wewe unalifanyaje? Wewe unalifanyaje? Juliana huyo. Juliana. Juliana. Juliana.
Yaani hizo minyama tu, hizo minyama
Rais wa amani nipo.
Hapo ndo.